Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida tukiwa kwenye mwezi 10, sisi husema mwezi 10, tarehe 10 ya mwezi wa 5 kwa takwimu zetu, mwaka maarufu 1145 Hijrian, sawa na tarehe 24 mwezi tulio nao wa 11 mwaka 2023. Kwenye muhadhara wetu wa leo chini ya inwan tumeuinua utajo wako. Mkusudiwa wa kuinuliwa utajo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliyeuinua utajo wake ni Allah tabaraka wa taala. Hii ni aya ya 4 katika suratu Sharhi, baada ya kuitafsiri aya ya kwanza, ya pili na ya tatu katika silsila ya tafsiri ya Qur'ani tukufu kwenye juzu ya 30, tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia na kutuwezesha kutafsiri kuanzia suratul Fatiha mpaka leo tumefikia kwenye aya ya 4 katika suratul Sharh, nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo na uhai mpaka tuikamilishe hii juzu ya 30 nzima kuanzia suratul Nabai mpaka suratul Nas. Watawfiqu min Allahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemuinua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukiinua cheo chake na kuinua utajo wake. Sikia vizuri sana, kwa kusema warafa'na laka dhikraka, warafa'na laka dhikrak a'laina qadraka, tumekiinua cheo chako. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam cheo chake ni cha juu kuliko cheo cha yoyote mwenye cheo. Utajo wake ni wa juu kuliko utajo wa yoyote anayetajwa katika ulimwengu huu toka Mwenyezi Mungu auumbe ulimwengu. Ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, hatopatikana mwenye kutajwa sana na aliyekuwa na cheo cha juu kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waja'alna laka thanaa alhasan alghali, na tukakupa wewe thanaa mzuri za juu. Lam yasil ilayhi ahadun min alkhalqi, hakufikia yoyote katika viumbe. Walahu, ana yeye Mtume Muhammad, fi qulubi ummatihi, katika nyoyo za umma wake, min almahabbati watta'dhimi, ana mapenzi kutokamana na mapenzi na ta'dhim, wal ijlal, ijlali ni heshima, ma laysa li ahadin ghayruhu ba'da Allah ta'ala, ambao hana yoyote haya mwingine baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, ulama wetu wasema almutaammilu fi ayati alqur'ani alkarim, mwenye kutaamali aya za Qur'ani tukufu, kutaamali kufikiria na kuzingatia, wa nususi sunnati nabawiyati sahiha, na mwenye kutazama nasi za sunna za mtume zilizoswihi. Angalia hapa, hufunga kwa kaidi hii nususi za sunna za mtume zilizoswihi, kwa sababu ziko ahadithi zisizoswihi. Basi kuna hadithi ambazo amewekewa tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi ambazo zinaitwa ahadithun maudhu'a, hadithi zilizowekwa tu kuwekewa Mtume.
Sasa hapa tukizungumza as-sunnatu nabawiya, tunasema as-sunnatu nabawiya sahiha, zile zilizosihi, kwa sababu ndizo nastadillu biha, tunatokea nazo, tunatoa dalili kupitia kwa sunna zilizosihi. Sasa almutaammilu fi ayati alqurani alkarim, mwenye kutaamali aya za Qurani tukufu, wa nususi sunnati nabawiyati sahiha, na nasi za mtume zilizosihi, atapata nini? Yajidu lkathira min aladilla, atapata dalili nyingi, allati tubayinu makanata nabii sallallahu alaihi wasallam, dalili zinazobainisha daraja za mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idhama qadrihi, na ukubwa wa cheo chake, inda rabbihi azza wa jalla, mbele ya Mola wake mlezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nususi nyingi zinabainisha wazi daraja ya mtume na cheo chake cha juu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Faqad habbahu Allah, hakika Mungu alimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamtanna alayhi, sema wamtanna alayhi, addada lahu ma qaddamahu min alkhair, alimuhisabia kwa hisabu nyingi sana alichokichanguliza katika khairi. Wa akramahu bikhasaisin kathiratin fi dunya wal akhirah, alimkirimu Mwenyezi Mungu kamkirimu mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mengi aliyomhusisha katika hii dunia na akhira. Zote hizi dallat ala jalili qadrihi, hujulisha cheo chake kitukufu, wa sharafi manzilatihi, na daraja yake tukufu, inda rabbihi, mbele ya Mola wake. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye 75 Suratul Hajj asema hivi: Allahu yastafi minal malaikati rusula, Mwenyezi Mungu huchagua wajumbe katika malaika. Katika malaika Mwenyezi Mungu huchagua wajumbe. Wa minan nas, na katika watu Mwenyezi Mungu huchagua wajumbe. Kisha Mwenyezi Mungu kaifunga aya kwa kusema inna Allaha sami'un basir, hakika Mwenyezi Mungu ni msikizi, asikia, basir ni muoni, aona. 75 Suratul Hajj. Hapa Mungu kusema Allah, jina lake tukufu, achagua wajumbe katika malaika, ina maana na kuchagua wajumbe katika watu. Haki ya kumchagua mjumbe ni ya Mungu. Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, ajua wapi ambapo pastahiki anayemjua kumchagua kumpa risala. A'lam ni mjuzi Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Sasa chaguo ni lake Mungu kumchagua antakaye katika rusul, na Mtume SAW sallam akamchagua. Kusema inna Allaha samiun basir, Mwenyezi Mungu anasikia, asikia yanenwayo na wale kafara, al-kafara, kwa kusema ashushiwa Qur'ani mtu miongoni mwetu, aunzila alayhi dhikru min bainina, hivi ateremshiwa Qur'ani mtu miongoni mwetu. Ina maana gani? Ina maana walikuwa wataka chaguo liwe lao, wanchague wanaomtaka wao. Mungu asikia haya maneno kisha aona, na kwa kuwa hata wenye kusema hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaona. Tayyib, aliposema, sikiliza vizuri sana, madai ya kuwa kuna wasompenda mtume ni madai ambayo si ya ukweli, ni madai ambayo si ya ukweli.
wala si madai ambao sisi tunaweza kukubaliana nao. Ni madai tu ambao nimesema si ya ukweli. Situmai ajasiri mtu awe hampendi Mtume, Mtume alivyoelezwa hivi katika Qur'ani, au kutoke wenye kusema kuna watu hawampendi Mtume, hataki atajwe Mtume, hataki aswaliwe Mtume. Haya ni maneno ya vumbi. Kasarabin biqi'atin yahsabuhu dham'anu ma, hivi alivyozungumzwa Mtume. Mimi pia kuna wanaosema ule hampendi Mtume, lakini si ukweli. Njoo nionyeshe nisivyompenda Mtume, au sivyo? Lakini kusema tu kwamba yule hapendi Mtume, hapana, hatuwezi kukubaliana nayo hayo mambo. Na akisemwa yasemwe tu kufanisha tu, ili mutoe picha kwa watu ya kwamba wawe watukivu katika society. Maana watu wakisikia fulani hampendi Mtume lazima atajenga chuki, lakini hapana, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ampendaye Mtume kihakika na amtukiaye Mtume kihakika. Sisi tuziangalieni nususi za kisheria, lakini ni madai ambao sikubaliani nao. Mwenyezi Mungu sema Allahu yastafi, bimaana yakhtaru, Mungu huchagua. Minal malaikati rusulan, almufassiruna akasema kama Jibrilu, Mikailu, Israfilu, malakul mauti. Ushaona? Sasa kawachagua hawa min baini malaika, na akawapa vyeo na majukumu. Tumesema pia kuntaja malakul mauti ambao walivyozoea wengi malakul mauti humuita Israil, lakini kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na walivyotubainishia mabingwa wanazuoni wa dunia hii, wasema hili jina lilivyotajwa na Qur'ani tukufu ni hili la malakul mauti, kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, sema Muhammad kuambia atakayewafisha nyinyi ni malaika wa mauti. Ameitwa hivyo kwa mujibu wa Qur'an. Sasa mfano kuna watu wakipata hii aya huichukua naam, malaika wa mauti katajwa katika Qur'ani kwa jina la malakul maut. Mafhumu jamaa? Sasa tukasikia Israeli, basi wahuulizwa kwa utaratibu na heshima na taadhima, Israeli ni jina la malaika gani kwa mfumo wa dalili gani? Huwa mtu ataka kujua tu ili naye apate kumuita Israeli, au vipi hapo jamani? Sasa usije ukafahamu ukawa na mafuhumu khati, eti wamekuwa hupinga hata Israeli kuwa jina lake si Israeli. La, kwa sababu mabingwa wanavyoni wametuambia ya kuwa Qur'ani tukufu imesema malakul maut, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Kwa hivyo katika malaika Mwenyezi Mungu amewachagua hawa. Wa minan nas, aliposema wa minan nas, ay yakhtaru minan nasi rusula, pia Mwenyezi Mungu huchagua wajumbe katika watu. Mfano kana Ibrahim alayhi salatu wassalam, Musa, Isa, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa hum min ulul azmi min ar-rusul. Nazalat hadhihi al-aya, hii aya imeshuka hina qala al-mushrikuna, wakati washirikina waliposema aunzila alayhi dhikru min bainina, kwa njia ya swali, je, ashushiwa yeye Qur'ani? Ati anaishushiwa Qur'ani ni mtu alotoka miongoni mwetu? Mwalitakaje? Mwalitaka chaguo liwe kwenu, mchegue twantaka fulani awe mtume wetu. Hasi masala kiti cha bunge, wala si masala kiti cha ya MCA wala seneta wala gavana. Hani masala chegua kutoka kwa Rabbul Alamin, ndiye anayechagua anayemtaka.
Na ndiye mwenye haki ya kuhusisha mambo na kuwahusisha watu mambo. Hatuna sisi jukumu la kuhusisha jambo lolote katika hii dini. Jukumu hili ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili lataka lieleweke wazi. Fa akhbara, Mwenyezi Mungu sasa kaeleza anna al-ikhtiyara ilayhi, kwamba chaguo kwake yeye ndiye mwenye uwezo wa kuchagua. Yakhtaru ma yasha, yakhtaru man yashau min khalqihi, hunchagua anayemtaka katika viumbe vyake akamfanya mtume, na katika malaika wake akawachagua wale ambao watakuwa na vyeo vikubwa, vikubwa zaidi kati ya malaika, kana Jibril alayhi salatu wassalam. Angalia 68 Suratul Qasas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alithibitisha kusema hivi, amwambia mtume, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, na Mola wako mlezi huumba ma yashau, atakavyo, wa yakhtar, na huchagua atakavyo, hunchagua atakaye. Ma kana lahumul khiyara, wao hawana khiyari, kwa kuwa chaguo liwe wao kuchagua fulani, kisha Mungu apitishe. Subhanallahi amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu na wanavyovishirikisha. Kwa maana si jukumu lenu hilo mpaka kuuliza swala hilo. Ndipo na katika 4 Suratu Sharh Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa kusema warafa'na laka dhikrak a'laina, tumekiinua cheo chako. Tayib, sasa tulitazame hili la kuinuliwa mtume cheo chake. Hivi aloinuliwa cheo na Mungu kupatikane wanadamu kutaka kumshusha cheo? Licha ni mtume, hata wewe pia ikiwa umeinuliwa hakuna mwenye kukushusha. Si kunuti mnaoifanya kila alfajiri kwa wale wanaojaliwa kufanya kunuti kila baada salati alfajiri, mkisoma Allahumma hdina fi man hadaita, hamupichi kwenye mambo kwamba hamuinui mtu Mungu aliyemwangusha, wala hamuangushi mtu Mungu alomuinua. Wasiwasi ni wetu wenyewe tu. Sasa ikiwa hilo utalikubali kiimani ya kwamba Mwenyezi Mungu alilolipitisha kwa mja wake kwenye kumuinua cheo, hata mkafanya maandamano ya dunia nzima na waganga wa dunia nzima, haanguki yule mtu. Tumeelewana? Hii ndio nafaa iwe itikadi ya mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa hilo kwako na kwangu, siwezi kukushusha cheo chako alichokupa Mungu, na huwezi kukishusha cheo changu alichonipa Mungu. Huwezi kunipokonya alichonipa Mungu, na huwezi kunipa asichotaka Mungu kunifikie. Huzuii kinachotaka kuja kisije, wala hukisukumi kilichozuiwa na Mungu kisije. Hii ndio itikadi. Ukitakidi hivyo, huvi na shubuhati nyingi, wala shaka shaka nyingi, wala na wasiwasi mwingi kabisa. Huvi na wasiwasi, au sivyo? Wategemea Allah tabaraka wa taala alipitishalo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tuitakidi kwamba kuwa uchawi hudhuru na uchawi uko na waweza ukafanyiwa na ukadhurika, hili twaitakidi liko, lakini hauwezi uchawi kiwenyewe kukudhuru in lam yasha illahu. Qala Allahu ta'ala wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Itikadi atakaikomae hapo. Sasa ikiwa ni hilo, je, cheo alichopandishwa mtume kuna mtu aweza kukishusha? Au kupatikane watu kampeni zao na siasa zao ni kumwangusha mtume? Abadan, halipatikani.
Afadhali tu kusimama, tusimameni kwa ukweli, kwa kila mtu kumpa haki yake, lakini tusitoe picha kwa watu ya kwamba sisi tutamtukuza mtume, japokuwa kuna watu wataka kumwangusha. Kina nani wataka kumwangusha mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hata wakitaka kumwangusha mtume wataweza kumwangusha mtume, na alipandishwa cheo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweni na ucha Mungu, kisha tuweni na insafu hata katika tunavyoitakidi, hata vile namna tunavyoitakidi pia tuweni na insafu kwa kila mtu kumpa haki yake. Warafa'na laka dhikrak. Farafu dhikri nabii sallallahu alaihi wasallam, kuinuliwa utajo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, min ajalli ni'ami, ni katika neema tukufu sana. Wa a'dhami alkhususiyati, ni katika mambo makubwa aliyohusishwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min ash-shamaili alhamidati allati, na ni katika sifa nzuri ambazo tadullu ala hubbi llahi ta'ala, zinazojulisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lirasulina alkarim sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume wetu mkarimu sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir katika tafsiri yake asema, Mujahidun asema, la udhkaru illa dhukirta mai, kwa kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatajwi, sitajwi isipokuwa watajwa pamoja na mimi. Haya, nani aliyefikia hapo? Kisha nani ambaye aweza kulizuia hilo ili atajwe Mungu tu asitajwe mtume? Abadan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hili limesalsiliwa na ulama wetu kwa kuwa ni katika jumla ya kuinuliwa cheo chake mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lile kuwa halitajwi jina la Mungu isipokuwa hutajwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Qatada naye asema hivi, rafaa Allahu dhikrahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu amekiinua cheo chake duniani na akhira. Kivipi? Falaysa khatibun, hakuna khatibu yoyote, wala mutashahidun, wala yule mwenye kuyatemka haya shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu tayyib, wala sahibu salatin, wala mwenye kumswalia mtume, wala mwenye kuswali swala yoyote, illa yunadi biha, isipokuwa hunadi kwa kalimatu shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ni moja katika kuinuliwa utajo wake. Hassan ibn Thabit asema katika shairi zake, agharra alayhi linnubuwati khatamun min Allahi mashhudun yaluhu wa yushhadu wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Asema limebarizi, kwa maana imedhihiri alama ya unabii wa mtume, imedhihiri alama ya unabii wa mtume kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ambao ni maarufu, tena imedhihiri na hutolewa habari. Akalikusanya jina lake Mwenyezi Mungu, akalikusanya jina lake Mwenyezi Mungu kwenye jina la mtume, wakati muadhini mara tano anaposema ashhadu. Washaqqa lahu min ismihi liyujillahu, akapasua jina lake kwa ajili ya kumtukuza yeye. Fadhul arshi mahmudun, mwenye arshi ni mwenye kusifiwa Mahmud. Wa hadha Muhammadun. Ni misikiti mingapi tena tunasema ulimwenguni, misikiti ya mijini na vijijini, kwenye siku mara tano, vipindi vitano, lachangazwa jina lake. Hii ni dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu kauinua utajo wake na hakuna mwenye kuangusha kabisa. Al-Imamu Al-Qurtubi, sikiliza anavyosema.
Asema Mwenyezi Mungu kumwambia yeye, ni tafsiri hii ya Qurtubi yasema, ma dhukirtu illa dhukirta mai, hukutajwa isipokuwa watajwa pamoja nami. Sikutajwa, sitajwi isipokuwa watajwa pamoja na mimi. Moja, fil adhani, katika adhana, wal iqamati, katika ikama, watashahudi, katika tashahuda tahiyat, wa yaumi ljumuati ala almanabiri, siku ya Ijumaa juu ya mimbar anatajwa Mtume, wa yaumi lfitri, siku ya fitri, Eidul Fitri almubarak, anatajwa Mtume, wa yaumi ladha atajwa Mtume. Sisemi na mamilioni, nasema na hisabu nsizozijua kwa idadi ya ulimwengu ulivyojaa walimwengu ambao Mwenyezi Mungu ajua idadi yake. Tayib, wa ayami tashriq baada Eid al-Adha wa yaumi Arafa, siku ya Arafa ulimwengu mzima umejikusanya pahala pamoja na latajwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi khutbati nikah, katika khutba ya ndoa, kwa siku huwa watu wangapi? Kwa siku huwa watu wengi, Sheikh, hutajwa Mtume. Wa fi mashariqi al-ardhi wa magharibiha, na katika mashariki nyingi za ardhi na magharibi za ardhi, wallahi atajwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, walau anna rajulan, sikia ulama wetu wasema, walau anna rajulan abada Allah jalla thanau, lau mtu akawa atamwabudu Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa thanaa zake, kwa sifa zake, mtu akawa atamwabudu Mwenyezi Mungu, intabi, walam yashhad anna Muhammadan rasulullah, asikubali, asishuhudie kwa kukubali kwamba kuwa Muhammad ni mjumbe wa Mungu, lam yantafi bi shay, hanufaiki kwa chochote, wa kana kafiran, na mtu huyo atakuwa kafiri. Tayib, yote yamaanisha kitu gani? Yamaanisha kuwa ameinuliwa mtume cheo chake kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema. Tayib, wa min suwarin wa ujuhi raf'i dhikrihi, katika picha na njia za kuinuliwa utajo wake sallallahu alayhi wasallam, ni ulama wetu kusema iqtiranu ismihi sallallahu alayhi wasallam ma'a ismi llahi subhanahu wa huwa a'zamu wa ajallu awjuhi raf'i dhikri, kama tulivyotangulia kueleza. Wa min awjuhi raf'i dhikrihi, na katika njia nyingi za kuinuliwa utajo wake, dhikruhu sallallahu alayhi wasallam fil mala'il a'la, ni kule kutajwa kwa thanaa katika malaul ala. Malaul ala ni malaika walioko juu, ndio viumbe walioko juu. Wadhalika bisalati llahi ta'ala, kwa ile swala ya Mungu kumswalia mtume, wal malaikati, na swala ya malaika alayhi, na swala zao ni bithanai wa dhikri lhasan, thanaa na kumtaja kwa uzuri. Kisha sema bali yansahibu hadha thanaa, bali huchambaa thanaa hizi, wadhikri lhasan, wadhikru lhasanu, na utajo mzuri, ila almu'minina, kuchambaa mpaka kufika kwa waumini, bibarakati salatihim alayhi, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra, mwenye kuniswalia tu swala moja basi Mwenyezi Mungu atamswalia 10. Kisha chikutoke watu huzungumza tena bila wasiwasi mbele ya umma, mbele ya hadhara, pahala popote. Kuna watu hawataki atajwe mtume, kuna watu hawataki kumswalia mtume. Nani asiyetaka kumswalia mtume? Nani apingaye kumswalia mtume? Hebu jieleze vizuri, kisha kuwa mkweli katika kuaddress umma kwa unaloitakidi. Sema unaloitakidi, mpe hata mpinzani haki yake, usimpachike na kumbandika yasiyokuwa. Nani atata kumswalia mtume? Itawezekana vipi usiswalie mtume mpaka uamue barafu waswali kana igogo la nazi kimya? Watu husoma panapostahiki kusoma usoma, Ukikaa kwenye tahiyatu ya kwanza watu husomwa kimya, hapo ndipo utasema kimya ndio humtaji mtume. Lakini watu wanaswali swala tano, tashahudi ziko na hakuna namna mpaka upite, basi itakuwa anawinadi sana mtu huu wa kushindana na Mola wake, anawinadi sana mtu huu kwa kutaka kuzikosa khairi. Tuweni wa kweli na mtu mpe haki yake, hata kama tuna mambo twapinga, lakini toeni haki zilizoko. Hata nyinyi kwa mama Unga kuna mambo ya haki pengine mulionayo, tunao haki ya kusema hili ni haki. Hii ndio insafu katika kuiandama dini, na hii ndio insafu katika kuitakidi. Tayib, wa min aujuhi wa suwari raf'i dhikrihi, na katika njia na picha za kuinuliwa cheo chake Mtume, intabe lam yunadihi llahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuita bismihi abadan fil Qur'anil Karim, hakumuita Mwenyezi Mungu kwa jina lake kabisa katika Qur'ani tukufu. Huwezi kuona nidaa, muito wa Mungu kwa kumuita Nabii Muhammad kwa jina lake. Hili la tosha ya kuwa dalili ya kuwa cheo chake ni cha juu sana. Mahafidhi wetu wa Qur'ani tukufu na wasiokuwa mahafidhi katika wenye kukisoma sana kitabu kitakatifu, haki wapita katika aya, mara Musa itwa ya Musa, ya Isa, ya Zakaria, ya Yahya, na zote kila akiitwa apewa jambo mbele. Huoni aya inayosema ya Muhammad juu ya kuwa jina la Muhammad liko katika Qur'ani tukufu. Intabi, tunavyozungumza hupati muito, hatukusema hupati jina la Muhammad katika Qur'ani. Ako liko jina la Muhammad katika Qur'ani kama si mara tatu ama zaidi ya hapo, lakini halitoki kwenye hapo. Liko jina la Muhammad kavu. Lakini mbona wasema hakuna jina la Muhammad liko katika Qur'ani? Hakuna muito wa Mungu wa kumuita ya Muhammadun kama ya Isa, ya Musa, ya Yahya, ya Zakaria. Hii ni dalili imechukuliwa ni katika picha ya kuinuliwa utajo wake. Hakuna sigha ya Muhammad, lam tarid ayatun wahidatun bi sighati ya Muhammad kama warada an baqiyati al-anbiya'i alayhim jami'an. Waqad nabbaha ahlu al-ilm, wenye elimu wamezindusha, ila anna Allah ta'ala, ya kuwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lam yunadi rasula sallallahu alayhi wasallam bismihi almujarradi, hakumnadi, hakumuita mtume kwa jina lake almujarrad ya Muhammadun, kama kumuita ya Isa na wengineo, bal bisifatihi, bali alimuita mtume Muhammad kwa sifa zake, mithl ya ayuha rasulu, ya ayuha nabiyu. Mafhum? Wa amma tasmiyatuhu fi hadithi anhu bismihi almujarrad fala haraja fi. Ahlul ilm watuambia, ama kumuita mtume kwa mazungumzo yake kwa jina lake mujarrad peke Muhammad, fala haraja fihi, hapana ubaya, hakuna udhia hapo. Faqad qala Abu Bakr, Abu Bakr Siddiq kasema hivyo wakati kulipotokea yale mambo ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyotokea, Omar msimamo aliosimama, jinsi Abu Bakar alivyosahihisha. Abu Bakar alipokihakikisha kifo cha Mtume, alitoka na kuwaambia umma, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, hakika yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad, hilo jina ikavu, Fa inna Muhammadan qad mata, atoa habari kuhusu yeye, akamtaja yeye kulingamana na hii habari, kama rawahu al-Bukhari anhu. Wa fi qawlihi ta'ala, angalia katika neno la Mungu aliyetukuka, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, ambapo Abu Bakr Siddiq baada ya kusema man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, istadalla bihadhihi al-aya wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Wama Muhammadun, hiyo hakuwa Mtume Muhammad, na ni 144 katika suratu Ali Imran. Wa fi surati al-Fath, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tayib, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hivyo lakini kuona nidau rahman, kumwajihi mtume kwa ya Muhammadun kama alivyowaita mitume mingine, hupati katika Qur'ani tukufu. Dalili katika dalili za kuinuliwa cheo chake, kwa kuwa utajo wake mtume ni wa juu sana, wamestadili nao wanavioni kwa hoja hii. Tayib, wa min kamali raf'i dhikrihi sallallahu alaihi wasallam, na katika ukamilifu wa kuinuliwa cheo chake pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikrak, ja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala kitabahu ahsana alkutub, Mwenyezi Mungu kakifanya kitabu chake Mtume Muhammad alichoshushiwa ambao ni Qur'ani tukufu, kakifanya ahsana alkutub. Hii ni dalili ya kuwa huyu bwana imeinuliwa cheo chake, kwa sababu Qur'ani ndicho kitabu kitukufu kushinda vitabu vyote vilivyoshuka mbinguni. Alopewa kitabu hiki cha Qur'ani ambaye ni Mtume Muhammad ni mtukufu kushinda walimwengu wote, ni mtukufu kushinda mitume yote. Sasa wamestadili kuhusu kuinuliwa utajo wake kwa kuwa Mwenyezi Mungu kakijalia kitabu chake ambao ni Qur'ani tukufu ahsanal kutub, ni kitabu kizuri sana. Allahu nazzala ahsanal hadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema amekiteremsha kitabu ambacho ni kizuri sana. Ni wasfu uko ndani ya Qur'ani tukufu. Allahu nazzala ahsana alhadith. Isitoshe, ulama wetu wasema bal ja'ala kitabahu sallallahu alayhi wasallama muhaiminan alayhi. Kwa lugha rahisi sana kakifanya hichi kitabu ndicho kitabu kinachokontroli vitabu vyote, vyote vinakontroliwa na Qur'ani tukufu. Ni dalili ya kukuzwa kuwa huyu aliyeteremshiwa kitabu hiki kweli cheo chake Mwenyezi Mungu amekikuza sana. Wa min aujuhi raf'i dhikrihi, na katika njia za kuinuliwa utajo wake ulama wetu wasema khassahu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu amemhusisha bi azkal khuluqi, kwa tabia ambazo ni twahara sana kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusishwa na Mwenyezi Mungu bi azkal khuluq wa athna alayhi, kisha Mwenyezi Mungu akampa sifa hizo, akampa thanaa juu ya hilo fi kitabihi al-aziz, faqala ta'ala wa innaka la'ala khuluqin adhim, Suratul Qalam aya ya 4. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tabia zake njema mno sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa maneno yake ni mazuri mno sana. Mtume alikuwa muamala wake ni mzuri mno sana, ambao pastahiki venye kumwandama mtume na venye kumpenda mtume wawe na tabia nzuri, wawe na muamala mzuri, wawe na maneno mazuri, wawe na matendo mazuri, wawe mpaka wawe itakiwavyokuwa. Si maneno tu porojo nyingi tele dunia, kila muonaye hunena litakalo kwa ubabe ya kuwa mpenda mtume ni Mfuasi wa Mtume, ukimwangalia tabia zero, sifra ala shimal, ukimwangalia maneno zero, ukimwangalia matendo zero, ukimwangalia zile wasf ambazo zatakikana mfuasi awe ni uswa wa kudwa kwa kiongozi wake, hamna. Na ikipatikana nkana indi mweupe kikwetu, lakini kihivyo hivyo akavoikuntuzie ipanuzie kwamba kuwa nchume mbwake si wa nchi yoyote, na yeye ndiye mpenzi wa Mtume, hakuna mpenda Mtume. Na ukimwangalia urongo kwao, ukimwangalia tabia mbovu kwao, ukiangalia udanganyifu, ukiangalia ahadi, ukiangalia, mtazame, mtazame, mtazame kwenye mambo yote. Sasa mtume upendwa hivyo, mtume ufuasi, musichomoe roho zetu au musijifanye. Omba Mungu taufiki, ujitahidi katika kumwandama mtume. Hutampata kwa yote, lakini usimkose kwa yote. Lakini si kwamba kwa huna ulilonalo. Ukinena na mtu tu, kunena kwao, kunena kwako nsampuli mbali, kisha sema mimi ni mfuasi wa mtume. Tabia yako ni tabia za kisampuli mbali. Twafeli hapo jamani. Na nikisema twafeli, pengine tuweze ikawa sote hatukosi hayo. Kwa hivyo adaiye kumpenda mtume, anayedai ni mpenzi wa mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kufuatwa ni ziada kuliko lingine lolote. Muige mtume kiakhlaq, muige mtume kitarbia, muige mtume kimaneno. Walivutika watu kwa maneno ya mtume na watu wakasilimu. Waliathirika watu kwa vitendo vyake na watu wakasilimu. Hakuna ambaye alikosa athari isipokuwa mtukivu wake, ambaye hataki kueleza athari aliyoipata hata kama si Muislamu. Kuna wasokuwa Waislamu wao tayari wameathirika kwa maneno ya mtume mpaka kipindi tulicho nacho. Wako ambao wameathirika na hii dini, kuathirika kwa dini hii, kuathirika kwa alopewa dini. Taka tuelewaneni, nimeathirika na dini ya Kiislamu. Lililokuathiri jambo gani? Lililokuathiri ni hu kiongozi wa Uislamu alopewa dini ya Kiislamu, kashushiwa kitabu cha Uislamu, ndio alokuathiri watu wakasilimu, ndio alokuathiri watu wakawa na tarbia mzuri, watu wakawa na tangamano zuri, watu wakawa na muamala mzuri. Huku ndiko kumpenda mtume. Na nikisema hivyo nieleweni, watu wa Masjid Aisha, watu wa Malindi, nikisema hivyo sisemi kwamba kuwa nawahusu watu fulani wenye itikadi fulani na mambo fulani ni hao. Nasema hayo hata kunihusu mimi. Si ni mfuasi wa mtume, sinampenda mtume, na niwe na tarbia na niwe na maneno mazuri na neno na tangamano. Sisemi ya kwa pengine mko mmeketi vizuri kwamba kwa hawa maneno ya wapata watu fulani, yatupata sote sote. Kila anayedai kwamba kwa mtume ni kiongozi wake awe na jitihada katika kufuata miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min ajali madhahiri raf'i dhikrihi, na katika mazuri sana yalodhihiri katika kuinulia watajo wake, anna Allah azza wa jalla, sikia maneno, ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qad abtala kulla shubuhati lkafirin, amebatilisha kila shubaha za makafiri. Makafiri wametoa shubuha nyingi za shubuhat ya kutaka kuwatatiza watu, kuwatatiza na kitabu chao na kuwatatiza na mtume wao. Mwenyezi Mungu akabatilisha yote. Wa akadhibihim, akabatilisha uongo wao nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama min shubhatin atharaha alkuffar, hakuna shubha yoyote iliyoenezwa na makafiri, au ukdhubatin mithli aljununi wasihri waddiai kitabati alqurani min indihi, ama uongo mfano wenda wazimu. Watu walimwambia mtume mwenye kishaa, walisema kumwambia mtume ni mchawi.
Kudai kwamba kuwa ndiye aliyeiandika Qur'ani tukufu atoka kwake yeye, haitoki kwa Mungu, au min ghairihi min albashar, au yoyote katika wanadamu alosimama kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Mwenyezi Mungu alibatilisha hizi shubha. Wa aqama alquranul karim, ikasimamisha Qur'ani tukufu. Wa man ba'dahu, na baada ya Qur'ani, min ulamai salafi wal khalaf, katika maulama as-salaf wema waliotupita, min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na waliowafuata wao ila yaumiddin, mpaka leo. Mwenye kuamua kutaka kufuata maswahaba wa mtume wema waliotutangulia, lakini kufuata kiwema kama wema waliokuweko. Usinifuatie kwa madai ya propaganda, kuidai mimi ni mfuasi wa wema waliotutangulia mpaka ukaiicha nawe hasa kwa hilo jina, lakini kwa kuna mambo huna, una mambo sio walionao. Sasa urongo wowote, shubha yoyote, akadhib ziliposimama, Mwenyezi Mungu alizibatilisha kwa hoja za kuangamiza uongo wake, kwa sababu uongo siku zote hausimami. Uongo hausimami. Ukidai kitu chochote kiuongo uongo kitaanguka, na namna utakavyojitahidi ukweli kufanya uongo mpaka ikatoa picha kwa watu, huu ni ukweli. Hapana, ukweli si ukweli. Ukweli ni ukweli ukistahiki kuwa ni ukweli, na uongo siku zote ni uongo, wala haibadili ukweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Mwenyezi Mungu hubatilisha uongo wake na ule uzushi walozushia Qur'an. Mathalan, kuna kitabu kidogo tu kwa unwan Shubuhatun wa abatilun haula taaddudi zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam, shubha nyingi na batili nyingi kuhusu wingi wa wake wa mtume. Lile la mtume kuoa wake wengi, pana shubuhati chungu mzima, pana batili chungu mzima. Allah tabaraka wa taala akazibatilisha. Na ukisoma Qur'ani na yeye mtume kufanya hivyo, na wale wake wa mtume wengi wale aliokuwa nao, ilionekana kwamba kuwa dini na ni sharia, si kama yazumun, si kama wanavyodai. Lam yaktafi bi zawjatin, hakutosheka na mke mmoja, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye shahawa nyingi. Hii ni suul adabi maa al-Mustafa, ni suul adab maa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazibatilisha zote. Dr. Abdurrahman Al-Ashmawi, sikiliza anavyosema katika maneno yake: khairul bariyati rabbul kauni zakkahu wa min yanabi'i nuril wajh nuril wahyi asqahu huwa al-yatimu alladhi awahu khaliquhu wasanahu min hawa ad-dunya wa aghnahu kam yakhfuqu al-qalbu shawqan hina adhkuruhu mubashiran mundhiran tabat sajayahu wa kam tamannaytu an ahdha bi suhbatihi wa an tusharrifani fi nnasi ruqyahu. Asemaje? Asema khairul bariyati rabbul kauni zakkahu, kiumbe bora, akimkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiumbe bora rabbul kauni zakkahu, Mola mlezi wa ulimwengu kamchakasa, zakkahu. Wa min yanabi'i nuri lwahyi asqahu, na katika matimbuko ya nuru ya ufunuo wahi kamnywisha. Waliyatimu alladhi, yeye ni yatima ambaye awahu khaliquhu, Mola wake ndiye aliyempokea. Alam yajidka yatiman faawa wasanahu min hawa dunya wa aghnahu, akamuhifadhi na matamanio ya dunia na utajiri wa kidunia au kutosheka na dunia. Kisha sikiza akasema, Kam yakhfuqu alqalbu shauqan hina adhkuruhu, huchechemeka mara ngapi moyo na kutaharuki kwa shauku wakati anapotajwa. Akitajwa huwa na shauku na moyo kutetemeka na kutaharuki, na akitajwa Mtume husema Allahumma salli wa sallim alayhi mubashiran mundhiran taba sajayahu, akiwa na sifa hizi, mwenye kutoa bishara, mwenye kuonya, sifa zake zimekuwa mzuri sana. Kisha akasema wakamtamannaitu an ahdha bisuhbatihi, ni mara ngapi nimetamani nibahatike kusuhubiana na yeye, kurafikana na yeye. Wa an tusharrifani fi nnasi ru'yahu, na unitukuze mimi, mwombe Mungu unitukuze mimi kwa watu kumuona yeye. Lakini naam, wako pia waliokuwa na shauku hizo mpaka wakaenda wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, nina sikitiko sana. Mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona amesinyaa, ana sikitiko, akamwambia mbona leo una sikitiko namna hii, umefiwa? Akamwambia hapana, sijafiwa. Haya ni nini? Akasema tu nakumbuka kifo. Baada ya kukumbuka hiki kifo, mimi sipendi kukukosa, lakini wewe utakuwa katika darajatul ula fil janna, utakuwa katika daraja za juu peponi, na sisi pengine tutawekwa kwenye daraja za chini. Sasa sisi tukiwa kwenye daraja za chini na wewe uko kwenye daraja za juu, sasa hapo kutakuwa kuna pazia ya mimi kutoonana na wewe. Sasa ndilo lanisikitisha, ndilo lilitokea, ikawa sababu ya kuteremka ile aya inasemaje? Kana kwa maana yake mwenye kumtii Mtume, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Hiyo aya inasema ya kuwa ni twat na kusimama kuwa na utiifu wa kumtii Mtume na kumfuata Mtume, basi utakwenda kukutanishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu hapa tuchukue fikra zote. Hawa watu waliotuchangulia, walokuweko katika asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kihakika. Angalia mtu sikitika mbele ya Mtume, sikitiko langu ni kesho tukihukumiwa pepo, wewe utawekwa kwenye daraja za juu, mimi daraja za chini, tutakuwa hatuonani na sipendi kuwa atakukuona. Na wallahi ikashuka hiyo aya ya kumpa morali, hakuna wasiwasi wote, ni utiifu tu na kutii na kuandama litakiwalo, utakutanishwa tu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokitukuza na kukiinua cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mtukufu wa kushinda watukufu. Mtume alikuwa na khuluq za kushinda wenye khuluq. Mtume alikuwa mstahimilifu wa kushinda wastahimilifu. Mtume alikuwa na subira ya kushinda wenye kusubiri. Mtume alikuwa mstahimilifu wa kushinda wastahimilifu. Mtume alikuwa na takwa ya kushinda wenye takwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tangamano zuri la kuwashinda wenye kutangamana kwa uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahimu wa kushinda warahimu. Ndivyo jinsi walivyokuwa. Je, kwenye yote yaliyopewa Mtume na sisi wafuasi wa Mtume twatakiwa tuwe vipi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndugu zangu katika imani, nimejaribu sana leo katika siku zote ninazokuja ya kutoa kipindi kama hiki. Mimi hapa nasimama kwa huu muhadhara, na tumeona kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuliwa cheo chake, ili niwape haya madakika yaliyobaki yote. Ni nafasi yako ya kuniuliza, niulizeni, na nakuhakikishia nalolijua nitakujibu, nsilolijua sikujibu. Nitakwambia hilo silijui, nitakujibisha siku nyingine, ama nitaliangalia.
Sichomoi kitu siki.